Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma Diamond Platnumz amewacha midomo wazi mashabiki kupitia mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa video hii ikionyesha akiwa anamvisha pete mwanadada mmoja huko South Africa. Hii ni video iliyochapishwa na moja ya ukurasa ambao upo official kwa ajili ya kuposti content za Diamond huko Instagram, ukurasa uitwao Platnumz Gallery. Walio wengi wameshindwa kuelewa inakuwaje tena Diamond Platnumz ameamua kuchumbia huko South Africa au nini ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu Diamond Platnumz aliondoka hapa nchini akiwa amepatana na tunayemjua kama mpenzi wake Zuchu, na ndiye walielekea naye huko, na tumeona kwenye birthday ya Zuchu amemsurprise mambo mengi kwelikweli ya kuonesha kwamba anampenda kwelikweli kutoka moyoni. Sasa hichi kinachoonekana ni nini tena? Kutua kwa Diamond Platnumz South Africa tutaona mengi sana, kwa sababu wiki iliyopita kuna video nyingine ya Diamond ilitrendi ambayo ilionyesha Diamond Platnumz, Zari, Zuchu pamoja na mume wa Zari Shakib wakiwa pamoja. Moja ya video pia ambayo iliibua maswali kwa walio wengi, watu kujiuliza imekuwaje Diamond Platnumz kukaa na Shakib na Zuchu pamoja na Zari na wanaonekana kuwa happy. Ikumbukwe kwamba Zari ni baby mama wa Diamond na walifanikiwa kupata watoto wawili. So kumuona mtu akiwa amekaa na mwanaume ambaye yuko na baby mama wake kwa furaha namna ile si kawaida. Hivyo ilisababisha maswali kuwa mengi sana mitandaoni, na ni huko huko South Africa ambako ndiko Diamond Platnumz alipo mpaka sasa, na wako na mpenzi wake ambaye ni msanii pia wa WCB Zuchu. Baada ya video kuonekana Diamond Platnumz akiwa pamoja na Zari pamoja na Shakib na Zuchu, mwanamitandao Mange Kimambi kuna ujumbe ambao aliuandika, ujumbe ambao wamoja walidai kwamba mwanadada Mange Kimambi ameuandika mahususi kwa ajili ya kuelekeza kwa mwanadada Zuchu, wengine wakidai kwamba hapana, ameuandikia Shakib, wengine wakidai kwamba amemwandikia Zari the Boss Lady. Ujumbe wa mwanadada Mange Kimambi ulikuwa unasomwa namna hii: This is not going to end well, mtakuja kuniambia. Zari na Diamond wanatengeneza storyline ya show yao ya Young Famous and African. This is just content ya show yao. Kuna watu wawili hapo, this will end in premium tears. Mtakuja kuniambia. Kuna mtu ataanzia na kuishia hiyo hiyo season 3, season 4 atapokewa na mwenzie, mtakuja kuniambia. Sorry kwa kuwa negative Nancy. Hivyo ndivyo alivyoandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa haraka haraka alimaanisha kwamba hii inaenda kuisha vibaya sana kwa sababu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wao wanafanya hii kibiashara, wanafanya kwa sababu ya ile movie yao ya Young Famous and African, na anasema kwamba kuna mtu hapo ataishia kwenye season 3 ataondoka na atapokewa na mwenzie ambaye hakusema huyo mwenzie ni nani na huyo ambaye ataishia kwenye season 3 ni nani, lakini alisema hiyo itahate sana watu wawili katika wale wanne ambao wanaonekana pale. Ikumbuke kwamba pale alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Shakib ambaye ndiye mume wa Zari the Boss Lady, alikuwepo Zuchu na alikuwepo yeye Zari. Sasa kama Mange alisema kwamba itaenda kuisha vibaya kwa watu wawili, sijui ni kina nani haswa ambao aliwamaanisha hapa kwamba itaisha vibaya kwa upande wao. Na baada ya Mange Kimambi kuandika hivyo, kuna watu baadhi ambao walisupport haya ambayo Mange Kimambi aliandika kupitia ukurasa wake, ikiwemo moja ya shabiki anaitwa Pilot Mugizi alisema that true, hiyo ni kweli Mange Kimambi, hata harusi ya Zari na Shakib Netflix ndo wataonyesha, they own the rights, that's why Zari hajaonyesha harusi yake. Hizi zote ni exclusives za Netflix show, yani maisha ya hawa watu ni maigizo tu, everything. Hata hizo surprise za Zuchu birthday, it is because wako South Africa recording for Netflix show. Hivyo ndivyo alivyoandika unayeshabiki. Tumeona kwamba yeye aliambatana na Diamond aliambatana na mwanadada Mange Kimambi katika ule ujumbe ambao aliuandika kwamba ni kweli unachokisema kwamba yote yanaonekana hapo ni maigizo, ni kweli, sio kwamba kuna kitu cha ukweli hapo kinachofanyika, isipokuwa watu wanatengeneza biashara zao. Sasa baada ya Mange Kimambi kuandika hayo, leo hii video imekuwa posted kwenye ukurasa nilokuambia hapo awali kwamba ni ukurasa wa Instagram uitwao Platnumz Gallery. Ukiingia kwenye huu ukurasa utakuta picha zote zilizowekwa huko ni za Diamond Platnumz pekee, huwezi kukuta picha za mtu mwingine. Ina maana hii ni official account ambayo ipo kwa ajili ya kuweka exclusive content za Diamond Platnumz, na kwa kweli huwa inaposti baadhi ya picha ambazo huwezi kuzikuta hata kwenye official Instagram page ya Diamond Platnumz, lakini unakuta huko kwenye Platnumz Gallery. Sasa nataka nikujuze tu huyu mwanadada ambaye anaonekana hapa na Diamond Platnumz ni nani, ili uweze kuniwekea pia maoni yako mwisho wa video hii. Huyu mwanadada ambaye anaonekana kwenye video akiwa na Diamond Platnumz anaitwa Pishi. Hilo ndio jina lake. Pishi anaitwa peace underscore he. Kwa hiyo tunasoma Pishi like that, sijui wenyewe wanasoma vipi, lakini ni PEAC underscore H alafu Y, alafu akasema hapa she say yes. Akaweka na emoji za love za upendo. Sasa huyu mwanadada Pishi kwenye bio yake Instagram inamtambulisha kama yeye ni public figure, ana followers 930,000, lakini bio yake inasoma kwamba yeye ni Forbes Africa Head Digital Media, lakini pia ni founder wa I Am Haiga Africa, Mom to Feed Tribe, creator and EP of Netflix original series Young Famous and African, alafu akaweka na kamera nyuma pale mwishoni. So kama umeelewa bio yake ni kwamba yeye pia ni mwanafamilia wa Netflix na anahusika katika hili swala nzima la mambo ya hii movie ambayo mwanadada Mange Kimambi alitusanua kwamba Diamond Platnumz wanatengeneza content na That is a Boss ili kuendelea kusurvive kwenye season zinazofuata, na kuna watu watatolewa kwenye hii season 3, wataishia 4 na watapokewa na watu wengine. Sasa nadhani umepata picha ya huyu mwanadada ambaye anaonekana na Diamond Platnumz kwenye hii video ni nani, lakini all in all mimi siwezi kukuambia uhakika if kweli Diamond Platnumz kachumbia au inakuwaje. Nadhani itakuwa good sana endapo wewe pia utaniwekea maoni yako kupitia sehemu ya comment, kwa sababu sote kwa pamoja tumeitazama video na umeona kile kinachofanyika. Je, kweli haya ni maigizo au kuna ukweli wowote ambao unafuata hapa? Tunasubiri tuweze kuona huko mbeleni itakuwaje, lakini huyu mwanadada ndo kama hivyo, anavishwa pete na Diamond Platnumz licha kwamba haikukamilika kumvisha, alitaka kumvisha tena, sijui sini ndio ikaishia hapa au vipi. Lakini hizi ni baadhi ya comments za watu kwenye hiyo page ya Platnumz Gallery wakizungumzia hii video ambayo imekuwa posted huko. Kuna anaitwa Nelson Mtei, yeye ame comment anasema Netflix, lakini rafiki wa Diamond Platnumz ame comment ya ujui. Kuna Roy Speakers anasema ila Chibu, Mauzo Simba anasema Chibu, lakini kuna Janet Safari anasema ila kakaangu amani ndio hautakaji kabisa. Priva anasema shangazi shangazi shangazi. Kuna Janet Safaria anasema si ungesubiri muda wa hayo maigizo yenu ndio utatupea behind the scene. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba hakuna swala la kuchumbia hapa, bali tu ni masuala ya movie hiyo ya issue ya Netflix na Young Famous and African ndio inatengenezwa. Mimi ni kuombe niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini pia nakuomba tafadhali usiondoke bila kusubscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.